Mo Dewji katika namna moja ama nyingine kutaongeza chachu kwenye akili za maplaya wa Simba, zitaongeza chachu katika benchi la ufundi la Simba. Karibu.
Ya, ni 100% au 200% kabisa, kwa sababu aina ya viongozi mara nyingi hawatokei katika uwanja wa mazoezi.
Naam.
Wakitokea maana yake wanakuja na ujumbe mzito, na Mo anapokuja haji tu kama Mo au kama shabiki tu, anakuja kama mwekezaji pia na mtu ambaye ameifanya Simba watoke vifua mbele, wawe na misemo, wajidai, wajimwambafai mitaani kwa sababu ya uwekezaji wake na kuisaidia timu kwa namna moja au nyingine.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo anapokuja pale kwa wachezaji kwamba kwanza anawapa deni kwamba tupo nyuma yenu, tunawasupport na tunawapa kile ambacho kinatakiwa, stahiki zenu zipo, posho zenu zipo. Na kwa mtu kama Mo kuja pale hawezi kuondoka hivi hivi. Unajua hajaongea hapa, lakini mwisho wa siku kuna vitu vizuri unakuta viko nyuma ya pazia huku vimeahidiwa. Kwa hiyo hiyo lazima iwape motivation wachezaji, japo kushinda mechi na kucheza mechi ni wajibu wao, lakini lazima utafute njia za kumpushi mtu zaidi kwenye limit zake. Kwa hiyo kwa ujio wake mimi naona kabisa italeta morali kubwa kwa wanasimba. Hata mashabiki sasa hivi kumuona tu Mo kuongea na wachezaji wao wenyewe wameshapata ile ari kwamba okay, sasa hapa dalili za ushindi zinaanza kufanya nini kuonekana. Na ukiangalia recently Simba imekuwa haiko vizuri sana kwenye ligi yetu, haifanyi vile ambavyo watu wanatarajia au watu ambavyo wamezoea Simba iwe, na inaenda katika michuano ya kimataifa kwa maana ya CAF Confederation. Kwa hiyo kule lazima mtafute alternative way ya kurudisha hamasa, kujaza watu uwanjani, waje waishangilie, waje watoe jasho lao pale, kuwasupport wachezaji, na hii yote lazima kuwe na vitu vya nje vingi vya kuwa motivate kisaikolojia, ndani ya pitch, nje ya pitch. Lakini kama umeweka mzigo na mzigo mzuri, lazima motivation itakuwa kubwa.
Naam. Sports.